Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mashallah, leo tukiwa hadhiri katika wilaya ya Kondoa hapa, tukiwa mtaani kidogo hapa. Hapa ni mtaani, wilayani Kondoa, hapa ni Kondoa mjini, mashallah. Tuko katika kijiwe cha kahawa hapa, maeneo ya Kamundi hapa. Tuko na vigogo kweli kweli hapa. Tukasema walau tupate mawili matatu kuhusiana na mambo ya dini, mashallah, wilaya ya Kondoa. Alhabibi, jitambulishe majina yako.
Mimi naitwa Mohamed Jabu Maalim,
Sheikh Muhammad Jabu Maalim ni mzaliwa wa hapa hapa Kondoa.
mzalia wa hapa hapa Kondoa.
Tunaomba kidogo tupate historia kuhusiana na Uislamu ulivyoingia hapa wilayani Kondoa.
Uislamu Kondoa umeingia miaka mingi, wakati huo sisi bado wadogo, ambayo walikuja kuendeleza Uislamu hapa ni wazee wetu kutoka pwani kule, moja wapo akiwa mzee Mwalimu Isa bin Maalim, Sharif Hussein bin Ali, Sharif Hussein Mahad Ali, wasikie bwana, kina Mwalimu Mabruki kutoka Lamu kule, na wengine ambao waliotangulia kuja kuendeleza Uislamu hapa, na wengi walikuwa wamesilimishwa hapa, bado wengi walikuwa bado hajakuwa na mwamko wa dini wa nani wa Uislamu. Au walipokuja wazee hapa wale walitoka pwani kule, mmoja wapo ikiwa mzee Mwalimu Isa bin Maalim, kina Sharif Hussein bin Sharif Hussein bin Umar Mahad Ali, ndio alikuja kuendeleza Uislamu. Tukirudi nyuma na kina na Sheikh Mohamed na kina Sheikh Mohamed Khatibu na wengine wengi ambao walikuwa walikuwa hapa wakiendeleza mambo ya dini na kuwasilimisha watu wengine ambao walikuwa hawana nani hii, kwa hawana mwamko kwa dini kwa kweli.
Mashallah, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, haya ndio mambo ambayo yanaendelea hapa katika kijiwe hichi cha Kamundi, ndio maarufu ya jina hili mashallah. Hapa ni katikati ya mji wa Kondoa mashallah. Tukimsikiliza mzee wangu, baraka yangu mzee Sheikh Muhammad Jabu, kama tulivyomsikia akitoa historia ya dini kuwasili katika viwanja hivi vya Kondoa. Alhabibi,
Naam Sheikh.
ilikuwa ni miaka mingapi hiyo?
Miaka hiyo katika miaka ya 48.
1948.
48.
Mashaallah.
Na mimi nikiwa hapa hapa na kuanzisha Muslim School, ikiitwa Muslim School mwaka 1952, ambayo sasa inaitwa Iboni.
Inaitwa Iboni.
Inaitwa
Ndio shule ya kwanza hiyo.
Zilikuwepo nyingine, lakini hii ilikuwa ni ya Kiislamu, ilikuwa sio Waislamu tu.
Hiyo ndio shule ya Kiislamu hiyo.
Kwa sio Waislamu tu.
Hapo.
Baada ya kupata uhuru basi tena mchanganyiko, wakawa walio wasiokuwa Waislamu na Waislamu wote wakawa. Na hii Muslimu ilianzishwa hapa 1952 mwezi Machi, na mimi ndio mwanzilishi wa Muslim School.
Mashaallah.
Bwana, 1952 mwezi Machi. Mimi ndio mwanafunzi wa kwanza, na ndugu yetu mmoja mshafiki mbele akiitwa Ramadhani Mohamed Kimpinga ndio waanzishi Muslim School. Ndio akaja kina mzee Juma Umari mmoja, kina Mriri hawa, kina Idi Bakari Mriri, Mohamed Abdallah Sogei na wengine wengi ambao nimewasahau hivi sasa. Wengi wako mbele ya haki, lakini ndio watu tulikuwa nao tukiendeleza mambo ya dini hapa ya nani ya Muslim School, tukisoma wote pamoja. Baada kutoka hapo tena alikuwa darasa la kwanza huku Muslim alikuwa anasoma masomo yote mawili. Asubuhi walikuwa na madarasa mawili. Asubuhi wanasoma wengine Qur'ani, baadaye walisoma Qur'ani, jioni wanakwenda kusoma Kizungu. Walikuwa wanasoma Kizungu asubuhi, jioni wanakwenda kusoma Qur'ani. Kwa hiyo wanapata yote mawili. Akiondoka hapo mtu anajua kuwa anajua kiasi cha dini yake ilivyo nani. Basi katika miaka ile 56, tuseme 56, Yani baada ya uhuru ikawa tena watu ikawa ikawa watu wamechanganyika changanyika tu katika nani, katika dini.
Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, haya ndio mambo ambayo yanayoendelea hapa katika kijiwe hichi cha Kamundi hapa wilayani Kondoa, tukisikiliza historia nzuri kabisa hapa kwamba Uislamu ulianza kuingia hapa 1948 mashallah, kama tulivyosikia tambii na historia kutoka kwa mzee wangu Baraka yangu Alhabibi. Uislamu wa sasa na Uislamu uliopita, vipi kasi ilivyoongezeka?
Kwa kweli kasi sio kubwa sana kama zamani, kasi kubwa, lakini mpaka sasa kwa kweli unakuta baadhi ya watoto wetu na hapendelei sana kusoma, hapendelei sana kusoma, ndio hivyo ilivyo. Ni wachache sana wanapendelea kusoma dini yao vimana. Sasa wengi ndio hivyo, tunajaribu kuhamasisha watoto wetu kuwapeleka madrasa waende wakapate kidogo masomo kuhusu dini yao, wajue dini yao. Kama mtu ajue dini yake mwenzangu, inakuwa tena inakuwa matatizo. Labda akapata hata robo yani eti robo ya dini yake ili apate kujiendesha mwenyewe, kama vile kuswali, kufanya nini, kujua ile baya ile zuri, ndivyo ilivyokuwa huko. Na hapa na kulikuwa na darasa, wazee walifungua darasa msikitini pale, Masjidi Kuba kule, wakati ule kiitwa msikiti wa Ijumaa. Kiitwa msikiti wa Ijumaa, sio kubwa. Hii kubwa imekuja juzi tu hapa. Wakidarasisha hapo, babu yangu Mzee Maalim Isa bin Maalim, Sheikh Hussein Omar Mahad Ali, na akija marehemu Sheikh Seif kutoka Dodoma kule, na wote, na marehemu Sheikh Ali Ahmad, babake Sheikh Abdalla Ali, tunajua tunasoma wote na vita vyetu vidogo vidogo pale. Akija Sheikh Ali Ahmad, Sheikh Mwalimu Musa anakaa pembeni, anamwachia yeye. Akija Sheikh Seif bin Ashri kutoka Dodoma, Mzee Mwalimu Musa anakaa pembeni na Mzee Sharif Hussein, wote tunatwali kwake. Tulikuwa ni wengi, tulikuwa ni wengi katika nani hii. Basi ilikuwa ni wenyewe wakipeana daraja. Bwana, ndio ilikuwa hivyo.
Shukrani sana ndugu zangu, mambo yanakwenda vizuri. Tumesisitizwa hapa jambo la muhimu ambalo watu wanatakiwa kuzingatia sana, kwamba watu wamebezi na ulimwengu kuliko kubezi na akhira yao. Muhimu wazee na wanasisitiza kwamba muhimu watoto waende madarisi, wapate kumjua Mola wao, wapate kuwa na hofu katika mioyo yao, ili wawe viongozi bora wa kuongoza umma. Bila hofu ya Mola wao maana hakuna uongozi stahili namna hiyo. Tukiwa katika kijiwe cha pili cha Bicha. Hapa ni Bicha, bado tuko katika wilaya ya Kondoa. Walau kupata maneno mawili kutoka kwa wazee wangu wa Bicha. Hapa ndipo ambako tunaposema ndio barabara kuu ya kuelekea katika mkoa wa Dodoma, makao makuu, na kuelekea katika mkoa wa Manyara. Mashallah, hapa tuko njia panda tunaposema, ndio wazee.
Ndio.
Tuko na ndugu zangu wa Bicha hapa, mashallah, tunaweza tuweze kupata mawili matatu kuhusiana na dini. Mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Athumani Kwariko.
Ali Athmani Kwariko. Mashallah. Umezaliwa mwaka gani Alhabib?
Mimi nimezaliwa mwaka 1946.
46, 1946. Marhaba, ahlan wa sahlan. Bwana mzee wangu, leo tumetembelea kidogo vijiwe vyetu hivi ambavyo viko wilayani Kondoa baadhi. Na hapa tuko Bicha. Tupe historia kidogo ya dini katika eneo hili la Bicha.
Toka mimi nimezaliwa mwaka huo, nilikuta wazazi wangu walikuwa ni Waislamu.
Waislamu. Vipi kuhusiana na sasa, muonekano wa sasa wa dini na wa mwanzo? Je, kuna utofauti?
Kuna tofauti. Tofauti wake, zamani kulikuwa hakuna watu ambaye waliojua dini kama hivi sasa.
Kama hivi sasa. Kwa hiyo watu wamesoma sasa.
Sasa wamesoma
Kwa hiyo Kondoa imenaurika kwa elimu.
kabisa.
Na kuna watu wanaozungumza kwamba Kondoa ni sehemu ya elimu, kitovu cha elimu.
Ndio.
Ni sehemu ambayo inasifika katika dunia manake.
Naam.
Ukisema Kondoa, ahlan wa sahlan, ni kweli?
Kabisa. Hata kama utakuwa Dar es Salaam, unasikia mimi nimetoka Kondoa, na kuheshimu kwa sababu ya Waislamu.
Kwa sababu ya Uislamu na kuna elimu ya dini.
Naam.
Lipi la kuambia watazamaji wa Babu Salam ambao wanakufuatilia katika mtanangi wetu huu kuhusiana na mambo ya dini? Sasa hali ikoje katika mji wako huu kuhusiana na mambo ya dini?
Uko sawa sawa.
Uko sawa sawa. Mashaallah. Bwana ni mzee wangu mzee Ali umesema eh? Mzee Ali Kwariko, marhaba. Tumesema tuko bicha hapa na tuko na wazee wangu, jamaa zangu, marafiki zangu. Kwa kweli leo umepata bahati kubwa kukutana na mambo ya Babu Salam. Bwana jitambulishe majina yako.
Mimi naitwa Waziri Mahmud Kwariko.
Mashaallah, Waziri Kwariko.
Mahmud Kwariko.
Bwana huyu Kwariko na Kwariko vipi hapo?
Huyu babangu mdogo.
Babako mdogo. Mashaallah. Hebu tupe historia kidogo, muonekano wa sasa wa dini na wa mwanzo unafanana?
Wa zamani ulikuwa ni tofauti kama alivyoeleza babangu mdogo, na sasa hivi elimu imekolea, watu kila mbalimbali wana dini yao sasa hivi. Maadali kulikuwa kwanza hakuna dhehebu lingine, sasa hivi madhehebu yamekuwa mengi na elimu imekuwa imetanuka sana,
Umekuwa mengi. Yaani watu wameendelea kusoma sana.
wanaendelea kusoma sana.
Wewe umesoma mpaka juzu ngapi?
Mimi nimesoma juzi 30 basi.
Bwana, kidume hichi kimesoma mpaka juzu 30, hakuna 31?
30.
Ah, kweli kasoma bwana. Bwana jamaa kasoma bwana. Ningelikuwa nasikia pengine angeniambia bwana amesoma mpaka juzuu 31, nikasema ah, kweli kasomoka kweli kweli. Lakini bwana ameishia juzuu 30, ndio msahafu ulipoishia hapo. Au sio bwana ndugu yangu? Lipi la kuambia watazamaji kuhusiana na dini? Kuna watu wengine wanabeza mambo ya dini. Nini hasa unaweza kusema?
Linawezekana tu sasa hivi, yani kwa kuendelea kusoma zaidi, walimu wanapokuwa wamepatikana, wanajadili kuweka hata madrasa msikitini au sehemu za kuweka madrasa, mnakwenda mnasoma kuliko vijiwe.
Na kuna watoto kuhusiana na madrasa zinavyosomeshwa sasa hivi, lipi la kuambia darasa ambazo zinazoendeshwa za dini katika wilaya ya Kondoa, nini wazingatie wadau? Kuna watu ambao huenda kuna wakati mwingine watu wanabeza, watu wasomeshi ama kuna changamoto wanakumbana nazo madrasa, nyinyi ndio mnaosomesha au ndio kamati za madrasa kama hizo, mnakumbana na changamoto gani Alhabib?
Tunaona tu walimu wako wanajitolea, ni wengi sana walimu, ila wanajitolea. Lakini sasa walimu kwa kupoteza muda wao na wazazi wasukume watoto wao kwenda kusoma, ndio jinsi inavyotakiwa.
Ndio jinsi ilivyotakiwa.
Ndio
Bana, tunakumbushwa hili katika vitu ambavyo vinatakiwa vifanyiwe kwa umakini ni watu wajitolee mali zao kwa ajili ya kuwatunza walimu wa dini. Kwa sababu leo tunaona bwana watoto waliosomeshwa dini na wakalelewa katika misingi ya dini leo ndo hawa ambao wanashiriki mashindano ya Qur'an. Hawa sio bwana? Si kazi ya mwalimu au kazi yako?
kazi ya mwalimu inatakiwa ifanyike hiyo.
Vipi wakati mtoto anaposoma, kama ni kijana wako anasoma dini kwenye mashindano ya Qur'ani, maana yake anashindana Qur'an, Mzazi anajisikiaje ikiwa mtoto wake ameshinda?
Lazima anajisikia raha,
Anajisikia raha na anamtunza, anampa na zawadi kabisa.
yake na anatunza na zawadi, na walimu vile vile wanatakiwa atunze zaidi.
Sasa ikiwa wewe kama mzazi unafurahia mtoto wako anatunzwa kwa sababu ya usomaji wa Qur'an, amesoma ameshinda, vipi katika zoezi la kumthamini mwalimu?
Unatakiwa mthamini sana mwalimu, kwa sababu walimu sasa hivi, zamani walikuwa ni dawa, lakini sasa hivi walimu wamekuwa ni wengi na wanajitolea, na wakati anamfundisha mtoto wako na akapata uelewa, basi ina maana unataka mkarimu sana mwalimu.
Mashaallah. Bwana, tunakumbushwa hili ni zoezi ambalo linatakiwa kwa kila mmoja ambaye anasomesha mtoto wake dini, ama yule ambaye anatakiwa kulifanya jambo hili ni mimi na wewe. Tunatakiwa tuwatunze walimu, walimu wao na mandhari mazuri, wakae mahala pazuri, walale mahala pazuri, wale vyakula vizuri, ili dini iendelee mbele, kwa sababu kazi kubwa walimu wanaofanya ni kuhakikisha watoto wanakuwa na maadili bora, ama sio wazee wangu? Watoto wanakuwa maadili mazuri, kwa sababu kazi kubwa anafanya mwalimu.
Na maadili.
Lakini hapa ndugu zangu tunao jamaa zangu. Bwana, jitambulishe majina yako habibi.
Mi naitwa Hamza Soleh.
Unaishi hapa hapa? Kazi yako kubwa?
Kazi yangu kubwa ni mkulima.
Unalima nini?
Mahindi.
Mashaallah, kidume bwana. Bwana, huyu ni mkulima. Una watoto wangapi Sheikh?
Wawili.
Mashaallah, wote wanasoma madarasa? Ala. Tunaendelea kupata mawili matatu. Bwana, jitambulishe majina yako matatu.
Naitwa Haruna Isa Athmani.
Ndio.
Ni mkazi wa hapa Bicha. Na
Lipi la kuambia Babu Salaam?
nilikuwa napenda kuongelea kuhusu maendeleo ya kidini na elimu. Maendeleo ya kidini kwa ujumla hapa Kondoa ni mazuri, vijana wetu wanasoma vizuri, lakini wakishamaliza kusoma hawarudi kuja kuendeleza Kondoa yetu. Utakuta Kondoa yetu kweli tunatoa vijana wanaenda mpaka Misri, wanaenda wanakuwa wanazuoni wakubwa, lakini wanasahau kurudi kuja kuendeleza hapa nyumbani.
Bwana, tunakumbushwa kwa wale wote ambao ni wanangi, watu wa Kondoa, tunakumbushwa mahala popote tulipo ambako tumesoma elimu ya dini na nyinyi ni wanazuoni ambao mko nje ya wilaya ya Kondoa, msisahau kurudi kwenu. Msisahau kurudi kwenu kuleta elimu mlioisomea katika mataifa ya watu. Leteni elimu hiyo mliotolea huko, muilete Kondoa. Ndio tambia mzee wangu. Mungu akubariki Alhabib. Naamini ujumbe umefika. Naamini Kondoa sasa itabadilika kuwa imara zaidi, kwa sababu mmetoa watoto wenu wakaenda wakasoma nje ya wilaya, nje ya mkoa, nje ya nchi, mashallah. Na sasa hivi ni wanazuoni, wako wanazuoni ambao wako Dar es Salaam, wako ambao wako katika mikoa tofauti tofauti. Sasa tunawaambia rudini nyumbani mabwana. Mimi nataka nitoe challenge kidogo hapa. Kama mzee wangu amesema kwamba hapa Kondoa ni dini kweli kweli. Si ndio Sheikh? Lakini mtu akipata nitampa zawadi.
Naam.
Mtu akipata nitampa zawadi. Bwana, unasikia vizuri?
Nakusikia.
Mashaallah. Sasa katika sisi mlobaki hapa, nataka nitoe swali moja. Mkipata nawapa zawadi. Si ndio bwana? Tena swali yenyewe ni dogo sana. Kuna nguzo za swala, kuna nguzo za imani na kuna nguzo za Uislamu. Makundi mangapi? Tuko sawa sawa? Sasa nitaanza na nguzo za Uislamu. Nguzo za Uislamu ziko ngapi? Nani anataka kuniambia hapa? Nguzo za Uislamu. Naam, jitambulishe kwanza majina yako matatu.
Anaitwa Ustaz Sadam Saidi Murumbi. Nguzo za Kiislamu ni tano.
Ziko tano.
Naam.
Mashaallah. Bwana, amepata amekosea? Tutaona comment yako Alhabib. Amesema nguzo za Uislamu ni tano. Ni hakika amepata. Na ataondoka na zawadi, tutampatia zawadi ya msafu. Sheikh atakupa zawadi ya msafu bwana. Na tumesikia hapo ni Ustadhi Sadam wa hapa hapa Bicha. Alhabibi. Katika makundi matatu niliyosema, kundi la mwanzo tayari limeshamalizika. Tunarudi katika nguzo za imani. Nguzo za imani ziko ngapi?
Ziko tatu.
Ziko tatu. Bwana, hiyo utaijazia hapo brother. Nguzo za imani jamaa amesema ziko tatu. Sasa hapo utaandika comment yako bwana. Yupo amepata. Bwana, naam.
Naitwa Haruna Isa Athmani. Nguzo za imani ziko 6.
Mashaallah. Kidume hicho kinasema nguzo za imani ziko sita. Hapo utasemaje hapo? Mashaallah. Kwa uhalisia kwamba ndugu yangu amepata. Amepata na nguzo za imani ziko sita ni hakika. Mashaallah. Lakini malizie, nimesema ngapi? Kundi la kwanza? Nilisema Uislamu.
Nguzo za Uislamu. La pili nguzo za imani.
La mwisho
La mwisho nguzo za sala.
nguzo za sala. Nguzo za swala. Nani ataniambia nguzo za swala ziko ngapi? Sheikh, hapa hatujasikia majina yako.
Naitwa Shabani Abdalla Isa.
Naam. Shaban Abdallah Isa. Bwana, nguzo za swala ziko ngapi brother?
Zipo tano.
Ziko tano. Bwana, amepata amekosa? Hapo utajazia kwenye comment. Nani atatawakilisha hapo? Ushekhe naona iko vizuri. Hatujamsikia Alhabibi pale. Bwana, jitambulishe majina yako matatu bwana.
Kwa jina naitwa Abu Selemani Mikindo.
Nguzo za swala ziko ngapi?
Nguzo za swala ziko 6.
Ziko sita. Bwana, amepata amekosa? Bwana, naona kama ulinyosha mkono.
Naam.
Hebu tuambie.
Nguzo za swala ziko 17.
Ziko 17.
Naam.
Mashaallah. Bwana, kidume hichi kinamalizia kusema kwamba nguzo za swala ziko 17 ni hakika. Nguzo za swala ziko 17, riwaya nyingine nasema 14. Mambo yanakwenda hivi. Na hapa ndipo tunapokuwa tumekomea katika kipindi chetu hichi cha Kijiweni mashallah. Tumesema tunapata tambii kidogo katika vijiwe na kujua uhalisia wa dini. Haya ndio mambo ambayo yanaendelea hapa wilayani Kondoa. Usisahau kufuatilia chaneli yetu ya Babu Salaam Online TV. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.